Ni Jumatatu katika juma la 25 la mwaka. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 8 aya ya 16 hadi aya ya 18. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, ni mafundisho ya Yesu akitumia nadharia ya taa. Kazi ya taa ni kuangaza na kutoa nuru. Na kwa hakika kwa habari ya nuru linaloongelewa ni jambo zuri, kipawa chema, fikra nzuri, uwezo mzuri. Chochote kinachotendeka katika uzuri ni kama nuru. Na hasa hili neno la msingi ambalo Yesu anasema dhima ya nuru ni kuangaza, na hivi isifichwe, wala hakuna awashaye taa akaificha, lakini huwekwa juu ya kiango iweze kuwaangazia wengine. Ndugu zangu katika Kristo, na hasa wewe unayenisikiliza, kila moja ndani yake iko nuru, liko jambo jema ambalo Mungu ameliweka, kusudi jema, na hata kipaji ulicho nacho ni nuru. Kusudi la Mungu ni kwamba nuru hiyo iangaze. Maana yake nini? Yazaliwe matendo mema kutokana na kipawa alichokupa Mungu. Kama hakuna matendo mema kutokana na kipawa ulichonacho, kutokana na kipaji ulichonacho, kutokana na uwezo ambao Mungu amekupa, ama kwa hakika wewe unakuwa ni taa isiyoangaza. Aghalabu vile vile kama wewe una kipawa chema, lakini hukitumii katika namna ambayo matendo mema yatazaliwa kuwagusa wengine, wewe unakuwa ni moja ambaye taa yako umeifunika. Ndugu zangu, kwa mafundisho haya ya Yesu, kubwa analotuambia Yesu leo ni hili: angaza. Kipawa chako kitoe mwanga. Huenda wewe ni mwenye kauli, uwezo wa kuongea, ama kwa hakika kama maneno yako yanapelekea kupatanisha, maneno yako yanapelekea kufundisha, maneno yako yanapelekea kufariji, wewe umeangaza. Huenda ikawa kwamba wewe ni mtu ambaye una fikra na mang'amuzi, lakini mang'amuzi yako ikiwa kwamba yanapelekea kutoa ushauri mzuri kwa watu kutokana na mang'amuzi hayo, wewe umeangaza. Angaza. Yazaliwe matendo mema kutokana na karama aliyokupa Mungu, na wewe unakuwa taa inayowaka. Lakini la pili, tulikumbuke hili ambalo Yesu analieleza, kuchukua taa na kuiweka chini ya uvungu, maana yake nini? Kuchukua taa na kuifunika, maana yake nini? Kufifisha kipaji chako hata kwamba hakileti heri kwa wengine. Na yako mambo yanayoweza kufanya taa yako ingie chini ya uvunguni. Yako mambo yanayoweza kufanya karama yako ipotee. Na mambo haya ni mintarafu matatu, lakini hapa tuongelee mawili. La kwanza, uchoyo. Mtu ambaye katika matumizi ya karama zake si wa kujitoa, anajirudisha, karama hiyo itafifia.
Ukarimu katika karama huistawisha hiyo karama. Lakini la pili linaloweza kufifisha nuru yako ni majiono, majivuno. Karama yoyote hata ikiwa nzuri, ikitumiwa katika majivuno huchefusha, huwachukiza wanaohudumiwa nayo, hutiwa karaha. Na hivi wewe ambaye umepewa kitu chema, madhali kwamba kimeenda katika namna ya kimajivuno, mwisho mwisho watu hawatavutika na wewe. Kwa nini? Mjivuni hufunika nuru ya karama yake. Kwa hiyo tujichunge katika maelekeo haya mawili, tusiwe wenye kujivuna, tusiwe wenye uchoyo. Na hapa tuseme wazi, ukarimu na roho ya unyenyekevu huinua karama, huifanya nuru ya karama hiyo iweze kuangaza. Na neno hili Yesu anasema, mwenye nacho ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa. Wewe mwenye nacho, maana yake ni wewe ambaye Mungu kakujalia jambo jema, karama, ufahamu, ujuzi, kipawa chochote kilicho kizuri. Siku utakapojitoa unacho wewe, siku utakapojituma kwa ukarimu, kwa unyenyekevu, get to know, you will grow, you will shine. Lakini utakapoanza ujivuni, utakapoanza majiono, utakapoanza roho ya uchoyo na kukosa ukarimu, I'm telling you for sure, taa yako itazimika, karama yako itapotea. Na hii ndiyo hasa anayosema Yesu, hata ulicho nacho utanyang'anywa. Ni wakati mwafaka siku ya leo kujipima, Mungu amenipa nini kwa ajili ya kuwa baraka kwa wengine? Je, naenenda katika ukarimu? Lakini ujue ukweli huu, ukarimu wako na roho yako ya unyenyekevu vitafanya wewe uzidi kuongezeka. Lakini majivuno na uchoyo katika matumizi ya kipawa kizuri alichokupa Mungu yatafanya unyang'anywe. Ni ombi langu kwa Mungu siku hii ya leo, wewe uweze kuongezeka na kuzidi, kwa kuwa Mungu amekupa tayari. Tembea katika nuru ya ukarimu, safiri katika dira ya unyenyekevu, uzidi kuwa baraka kwa wengine na uweze kuangaza kweli. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.